Kwa kuwa tumepewa mamlaka ya kuliongoza kanisa, hatutarajii kuona fujo zozote, hatutarajii kuona kelele zozote, hatutarajii kuona vurugu zozote. Na kwa kuwa mchakato wa askofu anayechukua mahali kwa Baba Askofu Kasagala umeanza, hatutarajii kusikia kampeni za kisiasa, hatutarajii kuona ushabiki wa Simba na Yanga, wala hatutarajii kuona ubishani usiotokana na Mungu. Tunatarajia kuliona kanisa likifunga na kuomba lipewe askofu afaye. Tumeipokea fimbo hii, tumwangalize Vika Jenerali ambaye tutamkabidhi sasa. Hana mamlaka kuitumia popote, bali itakwenda kutunzwa katika safe custody ya diocese mpaka siku tutakapomweka wakfu askofu mwezi Julai, uzima ukiwepo, ndipo itakapoletwa fimbo hii tena na kukabidhiwa kwa askofu anayekuja. Na maaskofu watakaokuja kuhudumu, tutakaowatuma, hawatakuwa na mamlaka ya kutumia fimbo hii wala kuja na fimbo zao, isipokuwa fimbo ya jimbo ndio itakayokuwa ikiongoza mpaka pale tutakapokuwa na askofu mwingine.
Nimetokea parishi ya Mtakatifu Andrea Kantalamba Sumbawanga mjini. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Ibada ilikuwa nzuri sana, watu tumefurahi, tumeona mtiririko wa ibada ulivyoendeshwa vizuri na Baba Askofu Mkuu, tunampongeza sana. Lakini pamoja na mambo mengi yaliyotokea ikiwemo hotuba ya neno la Mungu nzuri kabisa, nimefurahishwa na kauli ya Baba Askofu kwamba sasa ametamka rasmi Dayosisi ya Lake Rukwa haina askofu kwa sasa, na mchakato wa kumtafuta askofu wa pili unaendelea. Lakini akasisitiza kwamba itapendeza kama watu hawatatembea na majina mfukoni, hawatafanya kampeni za kisiasa, kwa sababu hili ni kanisa, uchaguzi unatakiwa uende kwa maombi zaidi badala ya kutegemea nguvu za mtu mmoja mmoja.
Kwa majina naitwa Beatrice Josephat Isaya. Nazungumzia kuhusu askofu wetu Mathayo Kasagala. Kwa kweli kwenye uongozi wake Mungu ameweza kusimama katikati yake, tumeweza kuona mambo mengi aliyoyafanya. Tunamshukuru na tunaendelea kumuombea aendelee kumcha Mungu. Amestaafu kikazi, lakini kiroho aendelee kumtumikia Mungu, na pia tunaendelea kumuomba Mungu wa mbinguni atuchagulie kiongozi ambaye ana hofu ya Mungu.
Naitwa Elieza Samuel Fula, ni muumini wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Lake Rukwa. Sisi kama waumini wa kanisa hili tunapokea jambo hili la Baba Askofu kustaafu kwa furaha kubwa. Kwanza, kiongozi ni yule ambaye anaweza kafanya kazi akiwa na malengo mbalimbali na akiyafikia akasema vipaji vyangu sasa naomba niishie hapa, aje mwingine achukue nafasi ya kazi ambayo nimefanya. Amefanya kazi kubwa, ametukuta kanisa hili lina waumini wasiozidi 70. Leo anastaafu kanisa hili wanasali waumini zaidi ya 600 kwa ibada moja. Lakini makanisa yameongezeka. Mjini hapa kuna makanisa makubwa makubwa, Kichangani, Kazima, Misunkumilo, Kasimba na mengine mengi yanajengwa. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana. Tumekuta kanisa halina usafiri, ameacha magari zaidi ya mawili. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa. Wito sasa kwa maana ya kumtafuta askofu mpya wa pili ni kwamba kazi yetu kama waumini tunamkabidhi Mungu jambo hili. Tunamuomba Mungu. Wote walioibuliwa ni watumishi wazuri wa Mungu, lakini Mungu aangalie ni nani atamtuma kuja kufanya kazi kwenye dayosisi yetu. Na nitoe mwito tu kwa waumini. Katika chaguzi hizi kanisa limekuwa linagawanyika kwa sababu ya misimamo mbalimbali, yule namtaka huyu, mimi namtaka yule.
Mimi ni Edesia John Samuel. Utumishi wake ameuendeleza vizuri mpaka amemaliza salama. Sisi tunamwomba Mungu ili atuchagulie kiongozi mwema ambaye atakayetuongoza vizuri. Sisi hatuweki kampeni isipokuwa tunamwomba Mungu ili Mungu mwenyewe atuchagulie kiongozi mwema.
Dini mbalimbali,
Upendo na amani.
nashukuru kwanza kwa kupata mwaliko wa kuja kushiriki na mimi katika hafla hii fupi ya kumwaga rafiki yangu, Ndugu yangu Askofu Kasagara, na nilipopata mwaliko nilipata mshtuko mkubwa kuona kwamba sasa mtu ambaye tulikuwa tukishirikiana naye ameenda kustaafu, lakini ninaamini kwamba atakayevaa viatu vyake atakuwa kama yeye, na tutaendelea kushirikiana kama tulivyokuwa tukishirikiana hapo nyuma, kwa sababu sisi sote ni wanadamu, na sisi kama wanadamu Mungu wetu ni mmoja. Tunatakiwa kuendelea kushirikiana kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu.
Baba Askofu Kasagara amekuwa mmoja wetu katika nyumba ya maaskofu Kanisa Anglikana Tanzania kwa miaka karibu sasa 13, mwaka wa 13, na ameshiriki vikao vyetu mara kwa mara na ushauri wake mwingi ameutoa katika vikao vyetu, na leo sisi tu wachache tumemwakilisha na tumewakilisha maaskofu wenzetu katika shughuli hii ya kumuaga ndugu yetu anayestaafu kazi. Kwa utaratibu wa Kanisa Anglikana, askofu akistaafu kazi anastaafu yale mamlaka ya kuwa askofu wa diocese, lakini hastaafu kuwa askofu. Kwa hiyo kesho mkutana naye amevaa nguo za kiaskofu pale barabarani, sijuzi tulimwaga, mjue kwamba yeye ni askofu kabisa na anaweza kufanya huduma zote za kiaskofu pale anapoombwa kufanya hivyo. Yeye anaachia madaraka ya kuwa askofu wa diocese ya Ziwa Rukwa, lakini haachii madaraka ya kuwa askofu. Sisi tunakupongeza sana Baba Askofu Kasagara kwa kazi nzuri uliyoifanya kwa diocese ya Ziwa Rukwa, lakini tunampongeza mama pia pamoja na familia yote kwa kazi ambazo kwa kweli mmezifanya katika diocese hii.
Kazi ya moja ya alama za utumishi wako uliotukuka ni kanisa hili kuu la Roma, hii kanisa hili kuu. Sio rahisi kwa nguvu zako katika mazingira uliokuwa unatumika ukajenga kanisa kama hili. Ni wazi kabisa Mungu alikuwa pamoja nawe. Kwa hiyo Mungu amekuwezesha. Leo tunapokuaga na kukushukuru na kumshukuru Mungu kwa kazi yako, wapo wachache ambao wangetamani wakurushie mawe hata wewe kama walivyotaka kumrushia Yesu. Wapo na huenda wako hapa hapa ambao wangetamani wakurushie mawe. Wapo ambao wachache ambao wangetamani hata waiondoe roho yako hapa usiwepo duniani. Bwana asifiwe. Lakini hao wasikunyime usingizi. Wapo wengi Wakristo wengi hapa ambao wameiona kazi yako nzuri na wanamshukuru Mungu pamoja na wewe. Nirudie tena kusema kwamba wapo Wakristo wengi sana ambao wameiona kazi yako nzuri uliyoifanya na wanamshukuru Mungu pamoja na wewe leo. Unapohitimisha kazi yako hii, mimi niombe tu kwamba ondoka na moyo wa msamaha, ondoka na moyo wa upendo, ondoka na moyo wa shukurani kwa Mungu kwamba Mungu amekuwezesha kufanya uliyoyafanya. Narudia tena ninapomalizia, unapoondoka au unapohitimisha kazi yako hii, wanapokuacha, ondoka na moyo wa msamaha, ondoka na moyo wa upendo, ondoka na moyo wa shukrani kwa Mungu kwamba Mungu amekuwezesha kuyafanya yale ambayo umeyafanya. Bwana asifiwe sana. Katika Injili ya Yohana sura 23 mstari wa 31, Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha kwamba kuna maneno haya anasema wakati wanamtesa yeye, anasema kama waliyatenda haya kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Kama Yesu alimtendea haya magumu, changamoto hizo zilimpata Yesu, Je, itakuwaje kwa sisi watumishi wake ambao ndio miti mikavu? Basi niwaombe ninyi Wakristo wa Lake Rukwa wenye mapenzi mema na dayosisi yenu, mshukuruni Mungu sana kwa mema yote ambayo Baba Askofu Mathayo Kasagala anawaachia. Mshukuruni Mungu sana.
Watu wamekuwa wakisema kanisa, kanisa, kanisa. Asante sana kwa jengo la kanisa. Nilipoingia hapa hatukuwa na kanisa hili, tulikuwa na kanisa ambako kanajaa watu 100, kakipata 100 kamefurika mpaka nje. Hatukuwa na nyumba ya askofu, hatukuwa na ofisi, hatukuwa na watumishi, hatukuwa sijui niseme, hatukuwa. Ila katika dayosisi ya Lake Rukwa kulikuwa na watu. Kwa hiyo hicho ndicho nilichojivuna kwamba Mungu amenipa watu. Kazi yangu ilikuwa ni kutafuta watu. Katika kipindi hiki cha miaka 13, Baba Askofu Mkuu, ninaondoka nikiacha nyumba ya askofu yenye vyumba karibu 6. Sikutaka kusema tuimalize kwanza kwa sababu nilifikiri tukifanya kumaliza kila kitu nitakuwa nimejipendelea. Kwa hiyo mzigo mkubwa tulipojenga tukapata mahali pa kuishi, tuliamua kuacha tushughulike na kitu kingine. Ninaondoka nikiacha ofisi iliyo na ofisi karibu 5 na vyumba vingine vidogo vidogo ambavyo vinaweza kutumika kwa kazi nyingine. Kwa hiyo ofisi kwa sasa ipo. Ninaondoka nikiacha sasa cathedral ipo. Ninaondoka nikiacha usafiri upo. Nashukuru mmenipa usafiri, lakini ninapoondoka sio kwamba nimefilisi usafiri wote. Niliingia hakukuwa hata na baskeli, lakini sasa ninaacha zikiwepo gari mbili, Land Rover pamoja na Land Cruiser nyingine. Baada ya kusema hayo, najua nikisema nitalia au ninyi mtalia. Niseme kitu kimoja. Ninaomba niwashukuru sana waumini wa Dayosisi ya Lake Rukwa na watu wote. Unaona mpaka tunakuwa na mashehe. Shehe ni rafiki yangu sana na katibu wake ni rafiki yangu, tumetoka mbali sana. Nashukuru kwamba hata serikali ya mkoa ni watu wa karibu sana. Nashukuru mtu wa uhamiaji yuko hapa anasema tumeshirikiana kwa karibu sana. Ninaweza nikasema nimepata ushirikiano mkubwa wa kutosha katika kipindi chote cha miaka 13. Haya yote ndiyo yaliyonifanya kufanikisha kufanya kazi ikasonga mbele. Na mimi naomba niseme kwa unyenyekevu kabisa, Mungu awabariki na ninapenda kuwashukuru sana. Lakini jambo la pili, wahenga walisema majembe yalimayo pamoja hayaachi kufanya nini? Kwa njia moja ama nyingine, pengine hata si kwa matakwa, na wakati mwingine kwa majukumu, inawezekana nilikukwaza au kukuudhi na kukuumiza. Naposimama kwenye madhabahu hii nikiwa askofu wa dayosisi sasa ninayeondoka, naomba niseme, naomba kwa wale wote waliokwazika, ninaomba Mungu awaguse, munisamehe kabisa kabisa kabisa. Jamani, jamani, naomba mnisamehe. Katika kusamehe, na mimi naomba niseme wale wote ambao walihisi wamenikosea, mimi nimewasamehe. Dalili ya kuonyesha kwamba nimesamehe, nimewashirikisha waumini wote kwa uhuru kabisa, ili kuonyesha kwamba moyo wangu sina hatia nao. Naomba niwe mkweli. Hata wale waliokuwa wanafikiri kwamba hamtaki Kasagala, nimewashirikisha leo hapa. Naomba niwatangazie kwamba nimewasamehe. Ukiondoka na kinyongo ni wewe, lakini mimi sina hatia na mtu yeyote.
Na kwa kuwa Askofu Mathayo Isaya Kasagala ameridhia kwa hiari yake kustaafu rasmi nafasi hiyo ya askofu na kuachia madaraka yote ya uongozi wa dayosisi, hivyo kwa mujibu wa kifungu cha 9A cha Katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania ya mwaka 1970, sisi Maimbo William Fabian Noah tukiwa na dhamana ya uongozi na uangalizi wa kanisa zima na maaskofu wake, Kwa kufuata katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania, tunatangaza mahali hapa kuwa ndugu yetu katika Kristo Askofu Mathayo Isaya Kasagala amestaafu rasmi. Kwa hiyo basi, kwa mujibu wa kifungu cha 18E cha Katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania ya mwaka 1970 kama ilivyorekebishwa Oktoba mwaka 2004, tunatangaza kuwa Dayosisi ya Lake Rukwa sasa haina askofu. Vile vile, kwa kuzingatia kifungu cha 9D cha Katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania, tunatamka kwamba tangu sasa Dayosisi ya Lake Rukwa iko chini ya uongozi na uangalizi wetu wa kiaskofu na tukiwa na mamlaka yote ya uhusiano dayosisi hii kwa mujibu wa Katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania na Katiba ya Dayosisi ya Lake Rukwa. Na kwa mujibu wa kifungu cha 32(1) cha Katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania mwaka 1970 na kifungu cha 29 cha Katiba ya Dayosisi ya Lake Rukwa, mamlaka yetu hayo kamili ni pamoja na uangalizi wa mali yote thabiti na isiyo thabiti itakayokabidhiwa kwa wadhamini wa Kanisa Anglikana Tanzania iliyo katika eneo lote la Dayosisi ya Lake Rukwa. Aidha, tunatamka kuwa kwa hiari yetu wenyewe tunaweza kumtuma askofu mwingine yoyote wa dayosisi mojawapo katika Kanisa Anglikana Tanzania kutuwakilisha katika kutekeleza masuala ya kichungaji na kutoa huduma za kiaskofu. Na shughuli zote za kila siku za utawala zitasimamiwa na kasisi mkuu kiongozi, yani Vicar General wa Dayosisi ya Lake Rukwa, ambaye tangu sasa hadi hapo dayosisi hii itakapopata askofu wake atakuwa chini ya mamlaka yetu, akiwa hana maamuzi kuhusu nidhamu, uhamisho wa makasisi na mali thabiti na isiyo thabiti na fedha katika dayosisi, isipokuwa kwa maelekezo na ridhaa yetu hadi hapo askofu wa dayosisi hii atakapochaguliwa.